E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi leo bwana niko hapa na Paula. Paula kupitia ukurasa wake wa Snapchat huko ameweza kuposti hii video akiwa hapa na Amara. Sasa Amara alikuwa amevaa sijui listika hili sijui libangili hili mkononi. Sasa akawa anataka kulivua lakini akawa anashindwa. Kwa hivyo akawa anaomba msaada avulishwe. Unaona bwana, akawa anaomba msaada avulishwe. Kuna sauti pale inasikika sijui akajala ile. Akawa anaomba msaada avulishwe, anasema nisaidieni please, nisaidieni tafadhali kuvulishwa sasa lile lijitu pale mkononi. Kanasema help me please. Katoto bwana akaongei Kiswahili, okay, akaongei Kiswahili aka ongea ung'eng'e tu. Anaonekana pale nyumbani wanaongea ung'eng'e tu. Mario vipi? Ung'eng'e naye unapanda kwa sababu mtu anasema Mario Kiingereza sijui nini. Lakini katoto kake ako hapo kanaongea Kiingereza tu. Kanaongea Kiingereza tu. Manake bibi, mama mtoto huyu anamuongeleshaga Kiingereza tu inaonekana. Na ni moja kati ya katoto ambako kalianza shule mapema sana. Yaani Paula aliposti siku moja kuwa Amara kaanza shule, kila mmoja akashika kichwa mapema sana. Unaona bwana, mapema sana kalianza shule aka katoto. Kwa hiyo ndio maana kanajua tu kuongea Kiingereza. Kiswahili ni kidogo kwa mbali. Unaona bwana. Sawa, nadhani tuangalie video.
Help me, help me please. Help me, help me please.
Kama ambavyo tunatoka kuangalia maoni ya watu hapa ni mengi. Mario akaweka emoji ya makopa hapa. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Huyu hapa anasema Amara amekuja juzi, anajua Kiingereza kuliko mimi, nimesoma mpaka UDSM mwaka wa 3. Watu wamecheka kweli kweli. Huyu anasema hana hata miaka 3 duniani. Sisi na UDSM yetu, akacheka. Huyu anasema na una miaka kwamba na una miaka kadhaa mtaani. Huyu anasema pole my dear, maliza uje Kenya, urudi grade 7. Tutakulipia ada. Huyu anasema kwamba ni msiba kwa kweli. Huyu anasema ndo ukome kwa sababu kwamba endelea na ChatGPT tu, kwa sababu kwamba nimejua kucheka walai. Huyu anasema acha kabisa yani da. Kwa sababu kwamba wajina punguza sauti, tumekoma na yombo 1 2 3 for nothing. Huyu anasema kwamba inauma sana isee. Huyu anasema kwamba da ni wapi kipenzi, kwa sababu kwamba basi we ni kichwa boxing kama mpaka umefika UDSM hujui Kiingereza. Huyu anasema kwamba nimecheka kwa nguvu mbavu zangu mimi. Huyu anasema acha umbea basi utajua tu, kwa sababu kwamba miaka yote hiyo jamani, hujakijua tu Kienglish. Kwa sababu kwamba nusu nidondoshe iPhone yangu 17 nilionunua kwa hela yangu mwenyewe kutoka Dubai. Huyu anasema kwamba we mimi sikupinga ise, we ni mpuzi sana. Kwa sababu kwamba hebu tulia familia. Mimi hadi watoto nimepata lakini hamna kitu. Huyu anasema kwamba wataalam watalaumu wazazi wako. Huyu anasema kwamba da. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba hiyo help me please. Niko njiani baby Amara nakuja kukusaidia. Kwa sababu kwamba help me please, watu wameipenda sana hiyo. Katoto kuonesha kuomba. Wakaona kako humble sana ise. Wakaona ni katoto fulani hivi ambako kako humble. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema please waje hapa kuchukua voice over. Haya, huyu akaja akasema kwamba kama mambo yenyewe ndo haya ya help me please, acha nianze kujifunza Kiingereza manake mtoto asije akanisemesha nikabaki kinywa kama bubu. Nikabaki kimya kama bubu, okay? Huyu anasema tusomesheni watoto wetu jamani, tusomesheni watoto wetu jamani. Watu hapa wameanza kusanuka kwamba da, kumbe kusomesha watoto ina maana. Kwa sababu kwamba ada inaenda kihalali kabisa. Sikio hiyo, sikia hiyo please, help me. Anasema jamani hadi raha mashallah.
Na kapingo kake, ila English imenyoka sana. Kwa sababu kwamba jamani tusomeni. She speaks so softly. Huyu anasema yani wewe acha kabisa. Kwa sababu kwamba mpeleke kwa mamake Priscilla. Huyu anasema kwamba ada haiendi bure. Yeye anasema kwa kweli aisee, kwa sababu kwamba Mungu mimi sijasoma, ila naomba watoto utakaonipa inshallah wasome, sitamani waishie kama mimi. Watu hapa wameweka amen amen kama zote, kwa sababu kwamba sio ada na huu ualimu utanishinda kizungu. Sio anasema kwamba sio muda na huu ualimu utanishinda kizungu. Sawa. Sasa kwamba kama mafua kana mafua kenyewe na thembe chake, kwa sababu kwamba kwani mnafanyaje fanyaje hadi watoto wenu wanaongea Kiingereza na huku ni watoto wa Kizimkazi TZ. Anasema niambieni jamani, kabla sijafungua au kwamba kabla sijajifungua au mnawafungia. Huyu hapa akaja akasema kuwa uwe unamuongelesha Kiingereza na shule aende za English medium. Kwa sababu kwamba shuleni wanatumia Kiingereza, akirudi nyumbani sasa napo akiongeleshwa Kiingereza basi mambo yanakuwa Kiingereza mtupu. Huyu anasema kwa sababu mtoto mdogo sauti ya kwanza anayopokea ndo inayofanya aiweke akili, ndo inayo kwamba ndo inafanya aiweke akilini. Huyu anasema kwamba wewe mwekee katuni nzuri za Kiingereza na usipende atoke kucheza nje. Utarudi kusema baada ya mwezi tu anabadilika. Ila katuni nzuri zingine hazina maadili. Yakaja akasema help me please, kwa sababu kwamba ana kichwa chepesi sana. Anasema ni bonge la genius. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema it hurts ndio ina sound kama anapumua. She is such an angel. Kwa sababu kwamba sasa baby Oli, ndugu zako ndio wakina Amara, atakuwa anaongea nao Kiingereza. Huyu anasema tutakoma na hichi kizungu cha Amara. Paula, mtuwekee hivi vitu kwa vlogi. Kwa sababu kwamba mlete pande za Bugulu, aje kufunde. Huyu sijui amekiandika nini hiki, anakijua mwenyewe.